Zaburi 50 aya yake 16.
Na 17.
Aya 50 verse 16 na 17.
Karibu soma.
Lakini Yahweh amwambia mtu mwovu, ya nini kuzitajataja tu sheria zangu? Kwa nini unasema sema juu ya agano langu? Wewe wachukia kuwa na nidhamu, na maneno yangu hupendi kuyafuata.
Shalom. Tunaona ya kwamba Yahweh amesema maneno yangu umeyarusha wapi? Nyuma. Sasa basi, neno ni andiko, na wale ndugu walipokuja kwangu akaja kanionya kupitia maandiko. Akasema hii njia ndugu Lucas ambayo unapitia si sawa, aja rudi shika njia hii. Wengine wakaja akaniambia ile njia ambayo wale wamesema, akasema acha rudi shika njia hii, njia hii. Watatu nao pia wakaja wakaniambia njia ile ile, acha, na ile ambayo wale wamesema pita, nao wakanionyesha njia ipi, na mimi nikakataa neno hiyo. Je, katika maandiko nitakuwa mwaminifu? Na basi kama sitakuwa mwaminifu, sasa nitawekwa pande gani? Maana kuna pande nitakuwa. Kama sijakuwa mwaminifu, nitakuwaje mbele za yao? Nitawekwa pande gani? Upande wa uzima milele ama upande wa ziwa la moto? Nitawekwa pande gani? Nitawekwa jehanamu. Hiyo ndio upande wangu, maana mimi nimekataa yale ambayo yao wamesema, nikageukia yale yangu. Shalom. Tusome mstari wa 20 hapo hapo Zaburi.
Wakaa kitako kumsengenya binadamu mwenzako, naam, kumchongea ndugu yako mwenyewe.
Shalom. Sasa tunaona kwamba si tunasema hawa ni baba zangu na mama zangu na ndugu zangu, lakini alipoona ile kosa ambayo nimekosa, badala aje aniambie, anaenda kunisengenya. Sasa hiyo pia ni haki? Yule mwenye amekosa hajaambiwa, ameenda kusengenya. Kwa hiyo hiyo kosa yangu bado imerudi kwako, bado ni dhambi ama si dhambi? Ni dhambi. Kwa hiyo mimi niko na makosa na yule mwenye ameenda kunisengenya naye amepata makosa. Kama angekuja angeniambia, yeye angekuwa na makosa? Kama angekuja kwangu, angekuja angesema hii njia si sawa, hakunisengenya, angekuwa na makosa? Lakini kwa sababu amenisengenya akawa na makosa. Shalom. Acha tuangalie kitabu kingine ambaye pia hivyo hivyo anaweza kutusaidia, maana hii safari ni ngumu sana, si safari ya mchezo. Hii safari tangu mwenyewe alipoanza kusema watu watasafiri kupitia njia hii, ikawa ni safari ngumu. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Maandiko yote mateule yameandikwa kwa uongozi wa Yahweh na yanafaa katika kufundisha ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili.
Shalom. Basi tukiwa katika kusanyiko inaweza kusomwa andiko ambalo imegusa ile kosa yangu. Sasa ile mtu, ile msomaji ndiye amesoma mambo yangu ama ni yeye ndiye amesema usome? Sasa hiyo andiko inafaa ifanyweje? Maana mimi nimekosa kule nyumbani. Nikifika hapa ikasomwa ile andiko ambayo inahusiana na ile kosa yangu, itafanyaje hiyo andiko? Itasomwa ama itaacha? Itasomwa. Kwa hiyo basi inabidi mtu aangalie ile kosa ambayo anafanya katika roho yake aumie. Aenda ache ile kosa. Maana ukiacha ile kosa utakuwa huru kwa maandiko. Lakini ukiendelea na kosa kila siku ukija kwa mkutano utaumia. Ukija tu wewe utaumia kiroho. Hata kama hujamwambia mtu yote, lakini utaumia. Utasema ile ndugu mimi nikifika tu pale anaanza kusema mambo ya makosa yangu. Na wakati yule mtu hakuwa nikikosa. Lakini kwa sababu maandiko ametuona kutoka kitambo, ikabidi sasa niseme yule ndugu anasema mambo yangu. Shalom. Acha tuangalie kitabu kingine ambaye anatusaidia juu ya hiyo. Yakobo 5 mstari wake ni wa 12. Yakobo 5:12.
Inasema, zaidi ya hayo yote ndugu zangu, Msiape kwa mbingu wala dunia wala kitu kingine chochote. Semeni ndio, kwa maana yenu ni ndio, na la kama maana ni la, kama maana yenu ni la, na hapo hamtahukumiwa na Yahweh.
Ni sawa sawa. Haya, tunaona ya kwamba hiyo andiko inahusiana na ndugu ambaye amenifuata kwa kosa langu mimi. Akaja akaniambia hii njia acha. Nikasema ndio. Baadaye nikaenda nikageukia ile ile njia. Badala nikumbuke ya kwamba nimesema mbele za Yahweh ndio, wacha nishike njia ile ambayo nimeonyeshwa. Naenda kugeukia njia nyingine. Hiyo ni dhambi ambayo kila wakati sisi tunafaa. Hiyo ni ngumu kuepukana, lakini kwa sababu Yahweh anatupenda itabidi tujaribu kwa uwezo wa Yahweh apate kutuepusha njia hiyo. Maana makosa mengi ambayo tunakuja kusema hapa sote inatoka hapa, na kila siku tunakosa na kila siku tunasoma, ama tusomi? Wakati tunatoka hapa kila mwaka, wazee wakija akikutanika hapa na kusoma haya maandiko yote hajui, lakini kila mwaka inaletwa kesi. Wazee wakija analeta kesi, wazee wakija kuna kesi imetoka mahali fulani, wazee wakija kuna kesi imetoka mahali fulani. Lakini maandiko pia tunasoma, kwa sababu sasa tuko na mwili huu wa makosa, ndio sababu tunatenda dhambi. Lakini tuombe Yahweh sana apate kutusaidia katika safari hii. Tutasoma kitabu cha Mathayo 12 ambayo tumesoma masaa ya asubuhi, ambaye inahusiana na ndugu na ndugu, ambayo hiyo ni mambo ya kuonya. Hiyo yote tumesoma ni habari ya makosa na kuonywa na mtu. Mtu yeyote ambaye amekufuata akaja akakuonya uache hii njia, shika hii njia. Mathayo 12 mstari ni wa 36 na 37.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Shalom. Tunaona ya kwamba kila neno ambalo mimi nimenena, maana siwezi kunena mwenyewe mpaka niwe na mtu. Siwezi kusema mwenyewe na hiyo jambo ikawa ni sawa, mpaka niwe na mtu ambaye nimesema naye. Na akiwa yule mtu ambaye amekuja kwangu, mpaka iwe na maonyo ambayo anaweza kunionya ili nipate kuacha dhambi. Maana kila neno tumeona ni dhambi. Kila neno ambalo mwanadamu amelinena siku zilizopita, siku zote, hiyo itakuja utahukumiwa. Tunajua ya kwamba tunahukumiwa, lakini maneno bado tunasema kama vile vile tunavyotaka, na tunajua ya kwamba hukumu iko. Lakini nikiletewa neno lolote ambaye nimekosa, mimi sasa nitakuja juu, nitaona ile njia, ile ni njia yangu hiyo, nimechagua mwenyewe, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa nikipita, lakini inisaidii. Hawa ndugu waliokuja kwangu, mashahidi ambao wako katika maandiko, safari ya kwanza na ya pili na ya tatu, ameniambia acha njia ile. Lakini mimi nikaona hiyo njia siwezi kuiacha. Hiyo ni jambo kubwa ambayo nafaa mtu Yahweh aiangalie sana. Kama huyu basi amekuja kivyake, akaja akaniambia umetenda dhambi, huyu kesha akaja kivyake, ama na mtu mwingine wa pili akaja akaniambia acha njia hii, njia si sawa Luka, acha. Na mimi nikaona hapana, nitapi. Mwingine wa tatu akaja kutoka sehemu nyingine, akaja akaniambia hii njia si sawa. Kweli ile njia bado ni sawa? Tuseme tu kweli. Ile njia ambayo nimeambiwa mara tatu acha, bado ni nzuri? Si sawa. Kwa hiyo tuseme ya kwamba kama mtu anajua ya kwamba mimi ni Mesia na nimefuatwa na ndugu zangu mara mbili mara tatu, lakini ile njia nimekataa, na basi wewe mwenyewe ndio utajihukumu mwenyewe, utaangalia mambo yako vile itakuwa katika siku ya mwisho. Maana maandiko inasema kila mtu ajihoji mwenyewe. Maana wewe kama umenishinda, kama wewe umekuja kwangu na imeshindikana, si utaniacha ama utanilazimisha? Huwezi kunilazimisha. Utaniambia yale nipasayo kuifuata, na akiwa imeshindikana kuifuata utaniacha. Na ukiniacha nitaangamia. Sababu kubwa amenifanya ukaja kutoka mbali nikuja kuniokoa. Lakini mimi sikutaka hiyo. Nimeona wacha niangamie. Wewe ukapoteza muda wako, ukapoteza pesa zako, ukapoteza nini kwa ajili ya mimi. Lakini sikupata faida. Na tunaona hiyo ulipokuja, yeye imekuwa ni mkutano. Kwa hiyo inafaa mkutano, kila mtu afaidike kwa mkutano.
Ile jambo ambalo Yahweh ameagiza tupate kushika ipi na tutapata faida. Shalom. Kwa hiyo nitakomelea hapo. Ninashukuru sana katika hiyo ili nafasi nyingine ipatikane kwa watu wengine. Nashukuru sana.
Shika hiyo microphone hiyo. Simama. Unajua ukiwa hapa mbele umepewa all privileges. Kwa hiyo piga pia picha hiyo picha kwanza. Asante. Wenye watataka watapigiwa pale ije baadaye, si sawa? Lakini kabla hujaenda, kuna ndugu yetu ananiambianga yeye ni Mmasai kila wakati. Si wewe ni Mmasai?
Mimi ni Masai.
Sasa nataka umsalimie Kimasai ajibu.
Haya, asimame.
Masai kuja. Kuja karibia hapa.
Kuja karibu.
Shika hii microphone.
Soba irabaya.
Soba iba.
Irala Masai.
Mzuri.
Iya.
Ya.
Ona ile nikindasho toi. Ona ile nikira musungule la Masai.
Usiende tena. Sawa, imeisha yote.
Haya, asante. Amesema mwendo wake na mwendo wangu hailingani. Mimi niko na mbio sana. Kwa hiyo ameniambia usiende sana. Maana uko njia mimi sijui uko njiani. Ameniambia rudi kidogo.
Sawa sawa. Hii ingine tutaongea hapo, hapo. Sawa. Shalom. Nataka kupatia nafasi. Endelea. Sofa.
Bwana.